Somo letu la leo linalosema muhuri wa tatu ndani ya mwezi wa tatu. Muhuri wa tatu ndani ya mwezi wa tatu. Tusome msomaji.
Muhuri wa tatu ndani ya mwezi wa tatu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa 5 hadi wa 6, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, Njoo.
Ndiyo. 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 Njoo.
Nikaona, na tazama, farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, vibaba vitatu vya shayiri kwa nusu rupia, wala usiyazuru mafuta wala divai.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa Yohana alionyeshwa vitu viwili, kimoja muhuri wa tatu, cha pili farasi mweusi aliyempanda ameshika kipimo.
Amina.
Amen.
Yohana anaonyeshwa muhuri wa tatu.
Amen.
Halafu anaonyeshwa yule malaika wa tatu. Naye yule malaika wa tatu akasema, Njoo.
Amen.
Naye akaja farasi. Farasi yule alikuwa ni mweusi.
Amen.
Naye katika mkono wake ameshika kipimo. Farasi anayeitwa na malaika wa tatu.
Amen.
Lakini baada ya kufunguka muhuri wa tatu.
Amina.
Hebu sema ndani ya mwezi wa tatu.
Ndani ya mwezi wa tatu.
Wakati ulipofunguliwa.
Wakati ulipofunguliwa.
Tarehe moja ilipoanza.
Tarehe moja ilipoanza.
Kuna jambo liliandaliwa.
Na jambo liliandaliwa.
Amina, amina.
Amen.
Malaika wa tatu anaita, njoo.
Amina.
Akaja farasi mweusi.
Amen.
Kwa nini anaitwa? Ni kitu kilichofichwa.
Amina.
Ni kitu kilichofichwa.
Amen.
Ni kwamba farasi yule alikuwa amefichwa kwa ajili ya kuwa tayari kuja kufanya maovu yao.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Yule farasi alikuwa tayari kwa ajili ya maovu.
Amina.
Na waovu wamemweka tayari kwa ajili ya vita.
Amina.
Kuja kupambana.
Amen.
Lakini mkono wake anakuja na nini? Na mzani.
Amina.
Ambao ule mzani ni kipimo.
Amina.
Anasema ngano kwa nusu rupia.
Amen.
Na kibaba kwa nusu rupia.
Amen.
Ni kwa nini huyu ni malaika wa uasi?
Amina.
Huyu farasi ni malaika wa uasi.
Amen.
Anayekuja kupambana na uchumi wa mwezi wa tatu.
Amina.
Anasema ngano kwa nusu rupia.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Lakini malaika mwingine anasema usiyazuru mafuta. Yaani anamwambia usiende ukayazuru mafuta.
Amen.
Unakokwenda usiyazuru mafuta.
Amina.
Fanya vita na wanadamu wote lakini mafuta yaache.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ngano inusu iuzwe kwa nusu rupia. Amina, amina.
Amina.
Vingine viuzwe kwa kibaba kwa nusu rupia.
Amen.
Lakini usije ukayazuru mafuta na divai.
Amina. Amina.
Mwezi huu wa tatu ni mgumu sana.
Amina.
Ni mwezi wa vita.
Amen.
Ni mwezi wa mashambulizi kila mahali.
Amina.
Ni mwezi wa vita kila mahali.
Amen.
Kiuchumi kuna vita.
Amina.
Kwenye uzao kuna vita.
Amen.
Kwenye ndoa kuna vita.
Amen.
Kwenye kila kazi kuna vita.
Amina.
Ndani ya mwezi huu lazima tupambane.
Amina.
Tufunge.
Amen.
Tupande mlimani.
Amen.
Tuombe.
Amen.
Bila hivyo hatutatoka.
Amen.
Tutatoka ndani ya mwezi wa tatu tukiwa na hali mbaya.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Malaika wakati anamuita huyu farasi, alimuita kwa ajili ya kumwonyesha Yohana kwamba ndani ya mwezi wa tatu kuna kitu gani.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kuna kitu gani kimefichwa? Ndio maana anaitwa njoo. Akaja farasi mweusi.
Farasi wa giza, farasi wa adui, farasi wa vita.
Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kuna watu wameficha vita ya kupambana na wewe. Kuna watu wameficha vita ya kushindana na wewe.
Amen. Amina.
Wameficha magari ya kushindana na wewe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ili waje washindane na wewe ndani ya mwezi wa tatu.
Amina. Amen.
Ndani ya mwezi wa tatu.
Amina.
Wakabiliane na wewe. Amina, amina. Huu mwezi sio mwezi wa kulala. Sio mwezi wa kulala. Sio mwezi wa kuvuta godoro. Sio mwezi wa kulala nyumbani. Ni mwezi wa kuchomoka kwenye blanketi, kupeleka injili. Ni mwezi wa kwenda kufunga na kuomba. Ni mwezi wa kupambana na kila hali itakayokuja kwenye maisha yetu. Muongeze tena Yesu makofi. Huu mwezi ukilala, ndugu yangu, ukija kufika mwezi wa 4, mwezi wa 6, utakuwa na hali mbaya.
Amina. Amen.
Huu mwezi ndio wa kufunga, kupambana na hilo giza linalokuja kwa kipimo, kutupimia uchumi.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Unapoona watu wanaishi maisha magumu, si kwamba walipenda yawe magumu.
Amina. Amen.
Unapoona watu wanaachishwa kazi, si kwamba walipenda kuachishwa kazi.
Amen. Amina.
Unapoona watu wanakuwa vichaa, si kwamba walipenda kuwa vichaa.
Amen. Amen.
Unapoona watu wanafika wakati ana uwezo wake, alikuwa na pesa zake, alikuwa na maendeleo yake, alikuwa na nyumba yake, lakini siku ya sintofahamu inaingia kitu cha ajabu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Inavuruga uchumi.
Amina.
Inavuruga maendeleo.
Amen.
Nyumba inakuwa fukara.
Amina.
Unakuta lijumba likubwa lakini ni pagara. Ujue watu wale si kwamba walipenda, kuna kitu kilitendeka, kuna jambo lilitendeka, lilipangwa kwa siri na likatenda kazi kwa siri. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Sema leo Yesu atafichua.
Leo Yesu atafichua Yaliyofichwa gizani.
yaliyofichwa gizani. Yaliyofichwa gizani.
Yaliyofichwa gizani.
Yapate kuonekana.
Yapate kuonekana.
Soma msomaji.
Kwa kawaida muhuri hutiwa juu ya barua.
Ndiyo.
Kudhihirisha kuwa imetoka wapi.
Ndiyo.
Muhuri wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 27, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mwezi wa tatu wana wa Israeli wakafika jangwani. Kitabu cha Kutoka 19 mstari wa kwanza hadi wa 4, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mwezi wa tatu baada ya kutoka wa Israeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima.
Ndiyo.
Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita toka mlima ule akasema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Ndiyo. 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 Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mpe Yesu makofi yasiyo na wivu ndani yake.
Amen.
Amina, amina.
Amina.